Wa Biblia wako. Tulikuwa hapa na wao jioni pili, sio amesema wameitwa kazini. Ule mwingine Muluya mweusi sijui ako wapi, naendanga vile anataka, naye unaona vile anapigwa na mapepo. Ndio tu atoangi dhambi au anatoanga hao wengine waimbaji, kuchanganyikiwa tu. Kitabu cha Danieli sijui ni sura ya ngapi, usiniulize, unaweza enda tafuta. Anaomba siku can you check wale mnajua kuangalia kwa internet, inasema hivi and Daniel prays 21 days. Uniambie ni chapter gani? Nitafute tu mtu mmoja hapa alisome. Yaani nataka uelewe hivi, wako watu wanakalianga answers of our prayers. From today tutawakalia sisi wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pate Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sijui ni ndani wewe sitaki kuja ukae hapa usome, msongee hivi. Kijana atakaa huko. Kuja usome mstari mmoja tu Daniel, alafu ni kudedicate. Ondokea hapa hivi juu ya microphone nani my brother. Nataka usome na hii microphone iko hapa. Chana na hizo za waya. Kitabu cha Daniel umeona mahali wale mko na internet. Sijui ni chapter 9 ama ni wapi, sababu mambo ya Bible school ni ya watoto wa CRE. Mimi naongea revelation. Ikiwa siku ya kwanza nimeomba nitakuwa answered, na nikiona sija answer nitajua kuna mchawi, nitamfuata nimuue kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kuna tofauti ya Mikaeli na Gabrieli na Katerina au malaika Katerina ni ule wa kuzunguka. Hizo kanisa mnaona watu wanazunguka hivi na kitambaa. Huyo ni malaika Katerina. Na anaweza zunguka na atoke hapo bila kitu. Gabrieli naye ni messenger wa kuambia Mary utazaa mtoto. Lakini Mikaeli anavaa manguo ya vita. Leo nakuvalisha hiyo nguo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Hatuwezi kuwa tumemwomba Bwana hivyo na hakuna kitu. Miezi 3 tunavaa manguo ya kiroho ya vita. In Jesus name.
Amen. Amen.
Na zile ibada zitaenda haraka. Kifika saa 5 nasimama. Naingia vile Roho ananionyesha. Mstari kwa Danieli sio chapter 9 ama ni wapi? Mary, oh, unachambua Biblia sana. Danieli anaomba siku 21. Daniel chapter 9? Ama chapter 6. Ati anaomba siku 21. Kumbe jamaa anavaa ombe siku moja. Kuna watu hapa mmejaribu ndoa nyingi. Na kumbe ulikuwa unafaa kujaribu moja. Na kupatia hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hizi zingine tumetoa zote kwa jina la Yesu. We minus and we start afresh.
Amen.
May you start afresh in Jesus name. May you start afresh in Jesus name. Yaani unaamua tunaanza upya hapa. Sema amina.
Amen.
Wale mko na mzee na ako na kisirani, leo ukiingia kwa nyumba, leo tunaanza upya. Kunatulia sana, kunakuwa na pesa sana, kunakuwa na baraka sana. Kabla miezi 3 we are going to start afresh by fire. By Yesu makofi.
Amen. Amen.
Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Ni Simba wa Yuda, kabila ya Yuda. Simba wa Yuda, kabila ya 6, chapter 6. Umeiona? Weza Mungu Baba, weza kuna wa kufanana. Weza Mungu. Chapter, angalia chapter 6. Maombi ya Danieli. Mimi niko na Biblia yangu kubwa inidanganyi. Tunasoma mstari mmoja. Ona hizi bahasha usichezee. Nataka watu wa 1,000 leo. Chukua hapa dedication of enemy. Wale una angoa na kusumbua chana nayo. Ule una jirani anasumbua chana nayo. Niandikie tukaendelee ibada. Sio utaleta lini? I don't care. I don't care. Bora umechukua ukae naye. Wacha tupee watu wa imani. Tunajenga hii madhabahu hapa. Huyo Geoffrey amejitolea kuweka tiles peke yake. Wale wengine mfuate na 1,000 msindikishe, na itaitwa dedication period. Tukimaliza kuinua hiyo madhabahu, kutakufia wachawi hapa kwa jina la Yesu, mtashangaa.
Amen.
Takuwa na kupandisha hapo na kukanyagia hapo chini, utaniambia. Hebu chukua bahasha, inaweza wekwa 1,000 ukiamua ya familia yote. Enda uwaweke hapo niletee. Wale kuna kisirani sana, weka saa hii. Sitaisha tu saa hii. Hii si kitu ya kungojea. Your enemies must suffer. You are suffering. I must start a business, and the way I have suffered, my enemy will suffer just like that. In Jesus.
Amen.
Name. We fanya ibada 1,000, wala unaweza tia ndani. Kuna wa kufanana na Yesu. Naweza kuwa sikujui jina, lakini naweza ona patafutwe kalamu siandikwe. Hiyo kazi umefanya hizo siku zote, naona vile umeshinda. Sasa uchukue pesa moja, 1,000 hapo uweke. I prayed for you. Ulipata kazi watu wote wakiwa wamekataa. Ndio unaona sasa unatapika zinatoka. Can you take 1000 kwa mshahara wako uweke hapo? Mimi ni komanda, naweza ambia mtu iko sababu mahali umefika sasa you can dedicate. Mimi naweza ombea mtu ambaye anaanga pesa akapata kazi na akaniletea sadaka kwa jina la Yesu. I don't fake miracles. Watu wako fake wako huko kwa arena kwingine. I don't fake miracle. I pray, I live in God. In Jesus name.
Amen.
Ukiona mzee kama yule anasema nitaweka kila kitu hapo. Amekaa na mimi miaka 5. Ningekuwa mtu wa kufake, angejua mimi ni mtu wa kufake, angekaa hapa. Yeye ni mzee yako na akili zake. Sasa wewe ukichukua bahasha kwa Nabii Joshua, sadaka zako hazijatupwa, zitaongea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata sura yako itaonyesha you are serving a living God. Sasa Imebaki bahasha mbili hapa, watu wanataka kudedicate maadui.
Amen.
Wewe Mkisii umepotea sana, kuja uchukue. Enda weka 1,000 kwa mshahara. Nilikupeleka kwa Mchina. Siwezi kaa na mtu, ndio hiyo. Kuna ingine hapa moja. Wewe unaweza Mungu. Sikujui msichana lakini weka. Baba, zimeishia hapo. Kuna mwingine alikuwa anataka labda nimtafutie na amepitwa. Sema amen.
Amen.
Write your enemies like a message. Wale una kalimu, chukua hiyo namba yangu. Sikia sasa hii, don't touch the phones. Chukua my number, wale una kalamu. Andika hapo kwa message. My number ni hii 0706 748 314. Niandikie ujumbe wako saa hii. Niambie hawa ndio wananisumbua. Sema amina. Wale una 1,000 chukua 500 saa hii, shika na mkono. Kama unaweza dedicate maandiko. Dedication period ina mchezo. Wale mnaweza sasa. Wiki hii nimefanyia watu kadhaa ibada kwa mafuta ya upembe. Wale mnaweza ng'ang'ana, mnataka kufanya ibada, ifanyeni kipindi hiki cha dedication period and they will see God in Jesus name.
Amen.
Wale kuna kitu unataka kufanya kwa hii nyumba ya Bwana, hata kama ni kununua sahani ya hii kanisa, ifanye kipindi kama hiki.
Amen.
Kuna roho imeachiliwa sio ya kawaida kwa jina la Yesu.
Amen.
All your enemies from today, they will know haukujangi hapa picha, unakuja kumtumikia Bwana.
Amen.
Wakikutazama wataona moto kwa jina la Yesu. Wale uko na uwezo, angalia, chukua shilingi 500 iwe dedication yako. Write a message to me right now. Wale bahasha imeisha, unajua bahasha imeisha kabla hujafika 500, 200. Can you write something to me from now so that I can pray for you the next 3 months? Ati mimi kutoka Friday sijalala, sijachukua blanketi, nataka nisikize anga. Hata hao walishangaa, wanalala wanaamka wananikuta, wanalala wanaamka wananikuta, sababu kuna watu hapa nimeamua hivi, hii vitu nawaombea lazima waniletee ushuhuda kwa jina la Yesu.
Amen.
Patie Yesu makofi mazuri. Bora tu uweke mchezo kando, uwe serious. I know my God. Pa Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ninapenda mabadiliko sana. Ninapenda kuona nikikufanyia deliverance hapa, maisha ikiwa mabaya, baadaye naona unarudi kama umekosa. I love that in Jesus name. Ndio umesikia nikionyesha huyu msichana, hakuna mtu amjui hapo. Alikuwa maisha yake yanaharibika tu. Na kila wakati ananiambia niombee kazi. Wengine walicheka. Angetoa 100, angetoa 50, atatoa wapi? Nikamwambia, na unajua kwao ni kwa kina Phyllis. Na nyumba hiyo yote ilikuwa imefungwa na mtu mmoja. Nobody could work. Na ukifanya kazi haungefikisha mwezi, unafutwa na hakuna mtu angesaidia mama. Jana ndio Phyllis ameniambia ushuhuda, everybody to that family right now ako na kazi, hata ule mdogo.
Amen.
Juzi alienda nyumbani, amekuja late kidogo Sunday, akaacha 2,000 hapo kwa madhabahu, na akakuta huyo waikuwa anajenga pale, akachota maji ya 200, akamwambia mwagilia hapo. Alifika ushago, ule mtu anawaroganga Alimuita akamwambia kuja nikubariki, akamtemea mate kwa mikono. Ndugu yao ambaye aendangi nyumbani, kutoka hapo akaingia nyumbani the following day, sababu nilimwambia handui alipochoka akakutemea mate, alifungua the whole family. Tunawasukuma mpaka wachoke na sisi, mpaka watuachilie katika jina la Yesu. We have the power and the capacity ya kuwasukuma, ya kuwasumbua mpaka waachilie. Nimekaa hapa mwili mweusi, I pay over 20,000 every month. Nimenenewa, nimeongelelewa, watu hukuja wananiacha, wengine wanatafuta wale watu hutoa pesa hapa, wanawaongelesha, wanawaambia wasitoe, lakini neema na rehema za Bwana ni mwaka wa tano na bado ninasukuma. Ukiniuliza kule zinatoka sijui, na hiyo neema ninakuombea, Mungu atakulisha, Mungu atakupea pesa. Wanaweza jipanga wapambane na kazi yako, wanaweza jipanga wapambane na mahali pesa yako hutoka, wanaweza ongea na marafiki walaokupea pesa, wanaweza ongea na makasoma wako, wanaweza ongea na meneja wako akufute kazi, lakini kwa jina la Yesu, kiboko cha Bwana atakupitisha katikati, atakupitisha by fire by force.
Amen.
Amenipitisha Bwana Yesu hapo.
Amen.
I don't know how I pay that money. Na hapo kuna mambo yangu na bado nafanya maendeleo. Hiyo neema itawabeba by fire by force. Hakuna kukwama, na kama kuna kitu nitaombea sana miezi 3 ijao ni roho ya kukwama ituondokee.
Amen.
Ongeza kitu kingine hapo. Wewe dada, kalia pale tumalize ujue. Ongeza tu ingine, sio zetu, lakini tukalie tu. Sema amen.
Amen.
Na yeyote atakuongelesha akutoe kwa hii mafuta, katalia hapa kwa jina la Yesu, mwambie nitamaliza dedication period kwa madhabahu, nijue ni nini Jehova ameniwekea.
Amen.
Kuna wimbo hata kama mrefu hawezi akaipiga, napenda inasema, nitasimama kwenye munara nione vile atakavyonifanyia. Yaani nitapanda juu niangalie kile kinaendelea. Kuna maandiko nilisoma zamani pale kitabu cha Exodus inasema hivi, na Mungu akalichungulia jeshi la Wamisri na akalifadhaisha. My enemies, the eyes of the Lord will be upon you the dedication period in Jesus name. Iwe ni mhubiri ako kinyume changu, iwe ni mtu wa ushago ako kinyume changu, nitadedicate mpaka niachilie Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna kuchoka na maombi sasa. Kwa Yesu makofi. Ati Mungu akalichungulia jeshi la wa Misri na akalifadhaisha. Mimi naona wakifadhaika saa hii in Jesus mighty name. Kwa Yesu makofi. Watafadhaika. Sema amen.
Amen.
Nimeona watu tasa wakizaa hapa, sema amina.
Amen.
Nimeona watu wa ukimwi wanapona, kansa zinapona na Mungu anaonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Kijana wewe kaa hapa. Kaa hapa na huyu msichana. Kalia hapo. Achana na huyu kijana mwingine. Tulia hapo tumalize ibada. Viti imeisha. Kuna otherwise. Sema amen. Yaani nakupatia roho. Nakupatia roho. Utawaona maadui zako chochote wanafanya kuanzia leo.
Amen.
You will see them in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Hicho kipindi kimepita si mchezo. Oh, unaona bahasha zimeisha. Na zile tumeombea. Inabidi tuombee zingine. Ndio ujue hakuna mchezo. Sema amen.
Amen.
Ukikuja hapa hata kama maisha ni mabaya. Relax. Relax. Tutakutana na njia. Sema amen.
Amen.
Kuna dada ameniwekea 2,000 jana. Hey, si ni Saturday eh. Asubuhi tu Friday Friday. Kasema huyu ndiye siku ya kwanza hata 50 bob angetoa. Na sikuwa nimemuitisha. Nikasema wewe Mungu endelea kupindua historia za watu hapa.
Amen.
Ili mafuta wanaojipaka kwa uso wasione kama ni ya chakula, waone ni nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Wapatie Yesu makofi mazuri. Bwana wa mabwana, badilisha historia ya. Umepata kitabu cha Danieli. Huyu mtu wa Mungu alipokuwa naomba, Pata, can you get this one? Read this one for the sake of recording. Kitabu cha
Kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari ni wa 7.
Kitabu cha Danieli mlango wa 6 Mstari wa 7.
Mlango wa 6 mstari wa 7. Mawaziri wote wa ufalme na manabii na manaibu na maamuri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweke amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote.
Endelea tu haraka haraka. Kuna watu hupiga marufuku maombi yako. Leo wamenaswa kwa jina la Yesu. Wewe unaomba na marufuku imewekwa. Marufuku ni curfew. Sema amen.
Amen.
From today, I put a curfew to your enemies in Jesus' name. Instead wa kuwekea curfew, I put a curfew, ninawawekea marufuku. Maombi yao kwa waganga haitajibiwa. I assure you as a prophet, a man of God.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri. Wakaweka yes, wakaweka
Wakaweka amri ya kifalme
wakaweka amri ya kifalme
na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote.
Danieli akasema hata wakiweka amri kusiombwe, nitaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wakiweka amri nisitoe sadaka, ambia ngoo yangu namwandika leo kwa kitabu. Leo namtolea dhabihu kwa jina la Yesu. Sema amina. Wacha nikuoneshe vile wanaweka amri. Unajua, wanajua kanisa yako inafanya dedications. Kwa hivyo kile wanafanya hawatakunyima kukuja. Utakuja lakini huna kitu. Kuanzia leo pokea sadaka ya kutoa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pokea sadaka, pokea pesa yako ya kujifanyia ibada.
Amen.
Most of the people when they come to me, I tell them this offering utaipata, na mtu anaipata kwa jina la Yesu.
Amen.
Na akicheza anaongezewa ingine kwa jina la Yesu. Na akicheza baraka zingine zinakuja on top of hiyo. Kuanzia leo everybody una dedicate, malango ifunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Patia Yesu makofi mazuri. Huwezi ishiwa because of dedication, but unaweza maliza maadui zako kwa sababu ya kudedicate.
Yes.
Marufuku ilipowekwa, Bible inasema hivi, Danieli akasema nitaomba, na alipokuwa naomba akashikwa. Sema amen.
Amen.
Haya, soma mahali sema, nami Danieli nikaingia kwa maombi ya siku 21. Iko hapo tu. Usikie alafu tuondoke in Jesus name.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Danieli alipojua ya kwamba zile maandiko zimekwisha kutiwa saini,
akaingia nyumbani mwake.
Wale mko hapa, remember your enemies are watching you on this television. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
I speak that because one day I will have a television ya kanisa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
They are watching you. Na already wamejua umeomba. Wasikufute katika maombi. Hata siku ingine rudi ujiombee, uwashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Danieli alipojua imejulikana akafanyaje?
Akaingia nyumbani mwake,
Akaingia kwa nyumba yake,
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Na madirisha ikafunguliwa. Hapa ndio Yerusalemu. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pale ni nyumba ya maombi tunatengeneza. Hapa ni mahali pa kupiga magoti ya kuchinjia wacha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukipandishwa hapa, just know your suffering will go to them in Jesus name.
Amen.
Sasa hapa ndio Yerusalemu ya Bwana. Semeni amen.
Amen.
Na hapa utaimba wimbo unaosema naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, tena naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu, kesho. You will see a new day in Jesus name. Do not be tired of coming to Jerusalem. I like that. Do not be afraid to come in Jerusalem. This Jerusalem has changed the lives of many people, and this Jerusalem has put all our enemies under our feet in Jesus' name.
Amen.
Walipojiandaa na masanduku za maiti zilirudi kwao kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Yerusalemu ya Bwana Madirisha, wapendwa, kufungua madirisha ni zile ibada zako unahudhuria. Wapendwa, kufungua madirisha, milango hii inapofunguliwa mwendo wa saa 4, saa 5, unapoingia hapa umeingia malango ya Yerusalemu. Chochote utapata hapo, usikiache hapo, beba ukatumie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bible inasema akafungua malango
Akafungua malango ili kukabili Yerusalemu.
Akatazama Yerusalemu. Endelea.
Akapiga magoti mara tatu kila siku.
Kafoto kidogo. Oh. Mara ngapi?
Mara tatu kila siku.
Ninakupeleka kwa maombi ya miezi 3 kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nakupeleka kwa maombi ya miezi 3. Your enemies will know you did not pray once, you pray three times in Jesus' mighty name.
Amen.
Neno dedication period. Hizo ng'ang'ana usikose. Ehe. Akapiga maombi akaomba mara tatu. Nitataja hawa maadui mara tatu. Mniombee sana pale kwetu, kuna mtu nimeona anaua watu, nimeona anaua watu, analeta hiyo ndoto na watu wanakufa. Unajua saa ingine mtumishi wa Bwana hawezi jiombea. Yesu Kristo ameambiwa ndugu zako na dada zako wanakuita nje, hakwenda. Alimwambia ndugu zangu na dada zangu ni hao wako hapa. Saa ingine tunaweza sahau kukemea huko kwetu. Wale mnajua kuomba, nitaje kwa maombi. Kuna adui analeta kifo kwa boma yetu, lakini nitamuomba Bwana na uombe hizi vitu nataka sitokee kwa ule adui anatutupia kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makofi mazuri. Hata mimi najipanga kwa kudedicate nikiwa serious. Nimewaona maadui kadhaa hawajachoka. Kaburi moja hata haijamea nyasi, wanajaribu kurudi tena. I will finish them like Joshua in Jesus' name. I assure you, I will put them down and I will come to tell you here in Jesus' name.
Amen.
Some of them, their children can watch me in that Facebook. I don't fear them. I am coming for them in Jesus' mighty name. I pray and I dedicate and I curse every spirit that is cursing our family in Jesus' name.
Amen.
Uelewe hiyo. Pale mwisho, ambia mtu wa Mungu anayetupigania na yeye na apiganiwe. Si wakati wa kusengenya mtumishi wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Eh. Hii kazi inaweza tupiga tukasahau hata na kuvaa mavazi mazuri. Hii kazi sio mchezo, inakuwa ngumu ndio isimame. Saa ingine usisengenye, uniombee kwa jina la Yesu Kristo, na mimi pande ingine nikikuombea, tukutane kwa anga, tuangushe maadui kwa jina la Yesu.
Amen.
The only place hakuna ukabila ni kanisani. Wakamba, Waluhya, Wakisii tunakutana kwa anga moja hivi, tunatoshea in Jesus name. Maandiko nasema Daudi akamwona kijana akiwa amekimbia akiogopa Sauli. Daudi akamwambia ule kijana, njoo ujifiche pamoja na mimi, sababu anayekutafuta na yeye pia ananitafuta. Saa ingine mjue tunapigwa vita inafanana. Ukiona na shida madevo worship kwenyu, na wewe pia unisaidie kushinda wale wa nyumba ya kwetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa Yesu makofi mazuri. Kanisa ambao haisengenyi kuhani wao linasimama naye kwa maombi, liko strong, kwa sababu hatapigwa na mambo ya kumweka chini. Saa zote watamuinua mbele za Bwana na yeye atawainua in Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kumeanza kusaliwa kikundi cha Mungu hapa. Zamani kidogo nilikuwa na watu walionipenda shingo upande, lakini kumeanza kusaliwa hapa kikundi cha Bwana kilicho na ushuhuda ya yale Mungu amefanya, inatisha mpaka wanamwogopa Bwana, wanawakuwa marafiki wa kweli kwa jina la Yesu. Daudi akamwambia huyu kijana, anayekutafuta na yeye pia ananitafuta, njoo tujifiche pamoja. Leo tunaondoka safari ya miezi 3. Ni kama Danieli wa Biblia akaomba mara tatu. Ikifika mwezi wa mwisho, niulize maushuhuda ziko wapi, nitakuonesha kwa jina la Yesu. The dedication period.
Will work out in Jesus name. Sikia vile nasema, tunapomaliza tuondoke. Akaomba mara tatu. Ukitoka hapa omba kabla hujalala, na ukiamuka tena asubuhi omba. Ukiamushwa na Bwana omba. Mwambie Bwana, hata kama sijui kitu kingine. Nabii alisema tuko kipindi cha kuwapeana waliotupeana. Itakuja kuconnect na yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Akaomba mara ya kwanza na ya tatu.
Akapiga magoti mara tatu kila siku.
Akapiga magoti mara tatu kila siku.
Akasali.
Akasali, akaomba. Oh yes Lord.
Akashukuru mbele za Mungu
Akashukuru mbele za Mungu
kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Kama alivyokuwa. Endelea haraka sana.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja.
Basi watu hao wakakusanyika pamoja.
Wakamwona Danieli akiomba dua na
Wakamwona Danieli. Saidia viti ingine hapo. Nani? Utakaa tu pale hivyo mwisho. Utatafutiwa kiti hapo. Wakakusanyika wakamwona Danieli. Nafikiri utaenda mahali kuna fasting, si ndio? Where there is fasting, sit somewhere there. Hata hizo ni kiti tu. Haya. Utaona fasting mahali iko, tumalize.
Wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele yake, mbele za Mungu wake.
Mbele za Mungu wake. Weka hapo mbele yako. Hapo mbele, mbele, usifunge njia. Tapita huko tu nikiombea watu. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini ye? Mpaka lini Bwana? Mpaka lini ye? Mateso haya Yesu. Sasa anaomba siku ngapi? 21. Unaiona hiyo? Wale wanaona wanaweza msaidia. Jamani, twende haraka tu. Nami Danieli nikaomba siku 21, naye malaika akatumwa kwangu Gabrieli. Mngeona hiyo tu. Ni vile ule mshenzi wa Biblia anatafutanga hayuko, anafanyanga vile anataka. Huyo Mluya. Siku moja nitamkimbiza hapa ashangae. Kama wazee kama wananitii, yeye anajifanya mlevi kwa nani? Tamkimbiza tu na rafiki yake ule alienda. Siona mimi ni mjinga hivi. Umepata? Hakuna mtu ameona mahali 21 days prayer and fasting na Daniel. Prayer and fasting Daniel. Hapo tu ndio nataka hiyo kaposho. Alipokuwa naomba, malaika akaja akamwambia, maombi yako na dua zako Mungu amesikia. Alafu akamwambia siku ya kwanza. Napenda hiyo. Wale mko hapa leo mjue today maombi shafika. Hiyo miezi 3 ni ya kungojea Mungu atende in Jesus name. Sema amen. Yeah. Hiyo maombi tumeomba leo ishafika kwa Mungu. Prayer and fasting Daniel. Chapter 9. Hapo alikuwa anaomba ile maombi ya kurudia. Tunataka ile aliona haiwezekani, akaamua kukataa chakula vile huwa tunafunga. Sasa siku ya kwanza ana fast, siku ya pili ana fast, hakuna kitu. Kumbe maombi imeachiliwa. Prayer and fasting. Unaenda kwa Chrome, unaandika tu pray, Daniel prayers and fasting. We want to say this. It's not a must you are fasting. Si lazima ni kufunga umefunga, lakini kuna kitu ulifanya kwa Mungu na hawajajibu. Maombi ilijibiwa, ni wao wamekamata. Kuanzia saa hii mpaka miezi 3 waachilie in Jesus name. Sema amen. Make sure ujumbe huu unausikiza pale kwa Facebook. Utashangaa hizi vitu naongea tarehe ya leo zitakuja aje kutimia another date like today, mwezi wa 7 hapo mwezi wa 8. Maombi ya Danieli ya kufunga na kuomba. Wasiandika hivyo tu kwa Chrome ikakuletea Daniel chapter what? It's very simple prayer. Hata unako na Biblia iko somewhere. Unajua nikiingia dedication huwa sihubiri sana. Naingia kugusa watu ovyo ovyo. Nainua kukemea. Nataka nibadilishe watu hapa. Sema amen. Nataka sema amen. Unajua nyinyi hamjui kubadilisha. Msalimie wewe msichana, simama. Wangapi wanamjua huyu? Mmemuona, simama. Mnamjua huyu? Siku ya kwanza mnamjua? You know this guy. Mnamjua eh? Amebadilika hajabadilika? Keti chini. Kaa chini. Yeye hamjui historia. Sema amen. Unajua mimi nawaonyesha vitu. Angejiona hata kwa Facebook. Tukikemesha mapepo utashangaa. Kulikuwa kubaya. Sema amen. Huyu alikuwa mbaya kuliko nyinyi nyote. Yaani kwao Majini naongea hivi. Your father amepona kabisa. Sema amen. Unakumbuka, sikia wewe mtu jeshi kidogo, jeshi tulisa. Hiyo hapana bunduki, tulia kidogo. I think tuliombea babako alikuwa wazimu kabisa. Your uncle ameamua kuwaua nyote. Mlikufa. Si mko tu. Na amebadilika sana huyo msichana. Ni kweli eh? Hata ni kama ameng'ara kuliko nyinyi Elisa nyinyi. Amewapita. Pigia Yesu makofi mazuri. Na mlikuwa mnamwasha pale. Na nikaambia vijana pale, mimi naweza omba maisha ya mtu ikabadilika. Ninapenda uniletee hizo takataka tubadilishe zipate neema. Ukipita mahali watu waone ushuhuda, ukipita mahali watu wakikuangalia, ule wimbo wa wakinitazama Bwana Yesu wakuone. Let that so function in your lives in Jesus name. When I pass before my enemy, they will see the face of Jesus Christ. They will see viatu za Yesu, wataona manguo ya Yesu, wataona biashara ya Yesu. Nakataa kuwa mtu wa kawaida, nitang'ang'ana hiyo dedication period ya miezi 3. I must change my story. Fadhali ninyonge mtu na wembe kwa jina la Yesu. Sema amen. Nataka tu nimbebe mafuta siku moja nisunguke hapo kwetu hivi. Sema amen. Siku ya 21 nilipokuwa nimefunga na kuomba. Daniel chapter 9 verse 20. Watoto wako wanakulilia Yesu, angalia Bwana. Angalia. Angalia. Sina chakula. Angalia. Wananitesa Baba. Nisaidie. Angalia Bwana. We soma chapter 9 verse 20. Yes, sorry. Soma.
Daniel chapter 9 verse 20. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba
Very good. Basi hapo nilipokuwa ninasema na kuomba.
na kiu,
Unajua nilikwambia wewe ni multi-purpose. Umesearch. Wewe fanya kazi yote utaona hapa. Sababu lazima pawe mtu wa namna hiyo. Saa nyingine wanajeshi wanakwama huko. Sasa nilipokuwa ninasali,
basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba
nilipokuwa nasema na kuomba
na kuiungama dhambi yangu
na kuiungama dhambi yangu
na dhambi ya watu wangu wa Israeli.
na dhambi ya watu wangu, ninafunga, ninaomba. Unajua saa ingine kunaweza haribika ukaona kama ni dhambi, kumbe si dhambi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kunaweza haribika mkazikana kwenu, kunaweza haribika ukauliza, kwani bwana yangu ndiye mbaya pekee? Uongo, kuna mchawi ako kwa anga. Kuja tupigane vita kwa jina la Yesu. Hata Yesu makofi yanayostahili kabisa. You cannot tell me every corner is you. Every corner is you. Somebody must suffer your suffering in Jesus' name.
Amen.
Wamejificha hapo kwenu hao maango. Mmekula kwao, eh? Mmesomea kwao. Kuna ule tulitoa mapepo juzi, kasema ni sisi tulimsomesha. Kunisomesha peke yake anti na ngoo hainifanyi ni kuamini uko sawa. Nitaingia kwa roho nijue mambo yangu kuhusu wewe kwa jina la Yesu. Niruhusu niende kanisani nijue mambo yako kwa jina la Yesu. Niko na nabii, niko na kuhani, hawezi akashindwa kuniambia haya mambo. Nitakwenda kwa hiyo madhabahu. I will know the truth. Ikiwa wanakuwekelea ni sawa, lakini kama ulihusika kwa maisha yangu, nifungue dedication period miezi 3 nakupatia, ujipike na ujipakue. Usiponiachilia, bahari ya Shamu inakungojea in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Yaani jamaa anakwamishwa, tunamaliza sasa mpaka anaanza kusema hapa watu wamefanya usherati. Hakuna usherati imefanywa, ni uchawi. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aliniambia, "Ai, kuna adui ananipiga ni kama uniombe." Nikamwambia, "My friend, hadi sikuombei. Wewe hata hujui kile unaongea." Sema amen. I don't need to pray. Neno moja hivi na kuangamizia maadui kwa jina la Yesu. Nikamwambia shida iko kwako. Wewe mwenyewe utithe, wewe mwenyewe utoe sadaka. Wewe mwenyewe hujui hata mimi ni baba yako. Wewe mwenyewe don't give sacrifice. Kuja nikuonesha watu wa sacrifice, uone vile wamebadilika. Wanatafuta wapewe pesa na watu kwa jina la Yesu. Sema amen. Na kuonesha mtu alianza na matabara hapa. Leo hii ni mtu mkubwa kwa jina la Yesu. Kiwango chake, sema amina. Hata kuvaa nguo nzuri ni kiwango chake, sababu hakuwa hiyo. Alibadilishwa. Kufanya kazi mwaka ishe, ufike December is your level. Shukuru Mungu. Usione kama ni wewe, imegharimu mkono wa Mungu na madhabahu kukutetea. Wamefutwa watu Januari wakati ni kugumu, wamefutwa wengine Februari wakati watoto wanaenda shuleni. Aliyekuweka hapo amekukalisha kwa sababu ya neema. Tumikia hiyo neema pande ka mwisho. I connect with that grace in Jesus name. Kumbuka dedication period haina kukwama. Sema amina. So jamaa mpaka akaanza ushaipigwa na uchawi, ukaanza kutubu dhambi ya hujui. Shike kidole moja unatembea. Sema amen. Unapigwa, unaimba nyimbo zote. Nifanye kama unakuta haufanywi. Unaingia hiyo ingine ya badilisha historia ya historia inabaki ile ile. Kuja tutafuta ule kwa anga yako. Tutamshikia mashati ataweza kutembea in Jesus name. Mtumishi wa Bwana akatubu dhambi hakuna. Sema amina. Kuna watu ungonjeka hata ukimwi, si wao wamejiletea, wameletewa na watu wengine. Wamepona in Jesus name. Kuna watu uletewa kansa, si wao wamejiletea, imeletwa na mtu mwingine. It will not touch you in Jesus name. Ni mganga na mchawi walifanya madhabahu na madhabahu yao ikashinda ile yako nguvu. Kwa sababu gani? Hatukuwa tunajuana vile tumejuana leo. Let the dedication period work for your prayers in Jesus name. May this dedication period give you a testimony in Jesus name. May this dedication period ikuongezee mshahara kwa jina la Yesu. May this dedication period ikupatie uongezeko kwa your business na watoto wako. If you believe, sema amen. Sema amen.
Amen.
Yaani kitakuwa ni kipindi cha vita. Pale katikati kuna mikesha tutaanza na ibada hizi za saa 5. Tukiingia hivi, vile tuliingia tulianza na maombi. Alafu hapo ni kutabiri. Na ile tunatabiria maadui kitawapata kwa jina la Yesu. Danieli akafungua macho akatazama Yerusalemu. Hapa ndio Jerusalem. Jesus Fire Healing and Deliverance Center, kiboko cha Bwana karibu na Mwindi Mweusi. Tutakuja kufungua malango ya hapa na madirisha ya hapa, tutaongea. Jehova atanisikiza kwa jina la Yesu. Hadi maandiko inasema Danieli alipokuwa anaungama dhambi zake na za watu wake. Ushaipigwa na uchawi ukaanza kusema mama, baba samee mama yako, na mama ameshinda kwa utakatifu hiyo siku yote. Unadhani mama yako hakuna kitu mama yako amekosea? Yule dada baba yake hakuna kitu alikuwa amekosea, akuwe wazimu. Amekuja nikamuuliza baba anaendeleaje, akaniambia wacha hiyo. Angalia mtu asina ndogo, akaniambia wacha hiyo pasa. Alipona akanyoa hizo nywele na sasa ninamjengea. Jengea wazazi wako in Jesus name. Yaani msichana 21, si 21 ama 19, alikuja na mapepo akafunguliwa leo. Na wanaume hawajajenga. From today, kile kimezuia anga yako ninashika kwa anga, ninakifungua by fire by force. Hiyo anointing inajengesha watoto wadogo, na wewe ikupate, hata kama inakuja na mzungu ikuje, hata kama inakuja na nani ikuje, hata kama ni mjaluo anakuja akuje. You must build a house for your father, for your mother, whether they like it or not. Usiniambie zilitoka wapi. Wewe mbona hujatoa huko? Zitoke kule zitatoka. Mbona alipokuwa amefungwa asikukuja? Ulitaka kumuua yeye na baba yake. Whenever you want to kill your father,